Comrade Kumbilamoto, asante sana.
CCM oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, waheshimiwa viongozi meza kuu, nitambue itifaki. Waheshimiwa wananchi, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, kabla sijaongea nichukue fursa hii kwanza kukuomba msamaha wewe binafsi na Chama cha Mapinduzi, wananchi kwa ujumla na Mheshimiwa Bonnah Kamoli na mbunge Zungu kwa mabaya tuliowafanyia wakati tupo upinzani. Naomba sana unisamehe Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Rais, katika manispaa yetu uliingiza miradi takribani ya soko la Kisutu, machinjio ya Vingunguti, hospitali ya Kivule. Ukaingiza bilioni 17.6 ujenzi wa daraja la Ulongoni, bilioni 4.3 ujenzi wa daraja la Zimbili, na uliingiza takribani bilioni 115 ya barabara za DMDP. Nisikufiche Mheshimiwa Rais, miradi hii yote ilikwama kwa maelekezo kwamba tukiifanya sisi kama UKAWA tutakupakiki wewe Rais Magufuli, ilibidi na sisi tutii tukakuhujumu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Baada ya halmashauri ya manispaa ya Ilala sisi kurudi na wenzangu, miradi hii yote tukaikwamua na hivi sasa ipo kwenye maendelezo na mingine imeshakamilika. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais, lililotuuma sisi tukawa upinzani, kulikuwa na mikopo ya asilimia 10 ambayo mikopo hii ilikuwa haitoki na wala wananchi hawaijui 2010 hadi 2015. Ulipoingia ukaagiza itoke mikopo takriban bilioni 10, na hapa nimpongeze mkurugenzi, pesa hizi zimewafikia wananchi wa kawaida, mamalishe na bodaboda. Magufuli oye! Lakini lingine Mheshimiwa Rais, ambalo lilitufanya mimi na wenzangu tutoke, nchi hii kulikuwa na gepu kati ya waliokuwa nacho na wasiokuwa nacho. Hivi sasa humjui kama Zungu ana hela au Bonnah ana hela. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Rais, kubwa zaidi tukopo tunajiuliza kwa nini watoto wa Oysterbay na Masaki hawa hawawi panyarodi, watoto wa kimaskini wanakuwa panyarodi. Tukagundua na tukawa tunahubiri 2015 kwamba tutahakikisha mkitupa nchi sisi kama UKAWA elimu itakuwa bure. Nikupongeze sana. Baada ya kuchukua nchi na kweli elimu ukaitoa bure, watoto wa kimaskini wanasoma shule za serikali bila shilingi 100. Magufuli ole! Na kwa faida tu ya wananchi, manispaa ya Ilala imejenga takriban madarasa 100 katika watoto waliofaulu takribani 23. Kazi hiyo umeifanya Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana, na hiyo ndio ilotufanya sisi turudi. Lingine tukopo tunasema viongozi wa serikali walikuwa kama Mavasco da Gama, kazi yao ni kuvumbua nchi, wanasafiri kwenda Ulaya. Lakini umetuhakikishia miaka 5 Ulaya yako imekuwa ni Chato. Mungu akubariki na akupe umri mrefu sana, uendelee kurudi. Lakini Mheshimiwa Rais, la mwisho nikae chini nitoe shukrani za dhati kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya mamangu Sophia Mjema na baba Kulwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyekuwa. Hawa walitaka kuivunja manispaa ya Ilala kutokana na miradi haiendi, lakini baada ya kujiuzuru miradi hii inakwenda. Na kuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa nia njema utusamee mimi na wenzangu kwa mabaya tuliyofanya na tuliyomfanyia dada Bonnah. Nikuhakikishie kata 13 jimbo la Segerea zinakuja CCM na Bonnah atashinda kama kufa na binadamu. Nisamee sana Mheshimiwa Rais.
CCM oye!